E bana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na shabiki wa Young Africans anaitwa NASSORO. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa kwenye Instagram, Facebook na TikTok tunapatikana kwa jina la JR Mtita TV. E bana, Brand Hotel wanatupa nguvu kubwa sana kwenye interview hii ambapo wanakukaribisha sana pale unapofika Dodoma. Dodoma imenoga, Dodoma mambo safi kabisa, lakini inapambwa na Brand Hotel kwa sababu wao watakupatia accommodation nzuri, watakupa chakula kizuri, wana African food na international food, bei zao ni nafuu kabisa, lakini pia wana restaurant nzuri na baa kubwa ya kisasa ambapo kama ni mpenzi wa vinywaji vya soft drink, hard drink vyote wanavyo. Wale ambao wanapendelea cocktail, mocktail wanazo. Pia wana kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano, kwa ajili ya vikao, wana swimming pool kubwa, na msimu huu wa sikukuu kulikuwa na shangwe kubwa sana. Ukipitia page yao ya Instagram utajionea mambo mengi sana kupitia @brand_hotel. Watupa udhamini mkubwa sana. Tuzungumze na NASSORO tuweze kupata maoni yake hapo. NASSORO, mambo vipi kaka?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele Babu Ali kufika siku ya leo.
Kwa shwari kabisa.
Mimi nipo shwari sana. Babu Ali, niliwahi kukuambia kuna milio bado sijasikia. Sasa hizi milio unaisikia usikii?
Milio ipi imeanza kutokea tena NASSORO? Mbona mimi sijasikia bado?
Babu Ali huyo ndio engineer Hersi. Wewe Babu Ali ulisikia wapi? Eti wazee wanatoka wanasema tutamloga mtu. Wewe unaona wale wazee wao ni wanakula wala bangi wale. Mzee mwenye hekima Babu Ali, mzee mwenye hekima. Siku zote anakuwa na busara kuambia vijana hapa mmekosea, tuendeni hivi. Hatoki kusema mimi si nitamloga mwamuzi. Wazee wale huwezi kuwafananisha na mzee Msumi. Hivyo Babu Ali, Yanga hapa ilikuwa inaonewa na marefa. Yanga inapangiwa ovyo na bodi ya ligi hapa. Uliwahi kuwasikia kina mzee Msumi wametoka kulalamika au wataloga?
Kwa msimu huu sijawasikia.
Hao ndo wazee wenye busara na hekima.
Ila misimu ya nyuma nao milio ilikuwa kwenu ipo.
Subiri kwa msimu wa nyuma tulisimama wote, sio wazee. Unajua ukiona wazee wa Yanga wananyanyuka kuongea, tumesimama wote.
Mnakuwa tayari mshalianzisha nyie.
Mashabiki wote, mashabiki, wanachama, wenye viti wa matawi na wazee, ndio utawasikia wazee wa Yanga wanaongea. Wazee wa Yanga wana busara na heshima. Wazee wa Yanga wana busara na heshima. Na kuna muda hata kama mimi nikikosea, mzee Msumi ananipigia simu. NASSORO mjukuu wangu umeteleza hapo, naambia sawa babu. Sasa wazee kama wale wanaweza kwenda kumwambia JB umeteleza. Yule mzee kapiga msumari na JB kapiga msumari, utaenda kuwatuliza? Haiwezekani.
Kwa hiyo yote ni milio ya Yanga kufanya vizuri NASSORO.
Hii ndio milio. Baada ya wazee kuna mwingine kaja jana juzi hapo. Sijajua yeye ndo msemaji wa Simba au yeye nani? Yaani wao akiingia anakojoa tu. Yaani sijamjua yule nani. Unaambiwa eti mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi sijui. Kwa hiyo anaruhusiwa kuja kuongea na mambo kama yale.
Kumbe unamzungumzia kiongozi.
Kiongozi wa nani?
Yule si kiongozi.
Kiongozi. Kwa hiyo mabadiliko yashapita Simba. Yule kashakuwa kiongozi.
Unazungumzia mabadiliko yapi NASSORO? Mbona unanichanganya sasa?
Kwa hiyo kiongozi ishapita.
Mabadiliko ya kikatiba.
Yule kashakuwa kiongozi, anakuja kuongea kama vile.
Wenyewe mnataka mumfute.
Sio tumfute. Kiongozi mwenye busara na mwenye heshima hawezi kutoka kuongea maneno kama yale. Babu Ali. Kiongozi mwenye busara na heshima hata kuongea, kwa sababu mpaka kajikanyaga. Kaongea kwa Damaro kaja kajikanyaga. Kajikanyaga, na sisi tunaomba viongozi wa Yanga ili waende nayo kule kati ya rufaa. Amezungumza, ukitaka uraia wa Tanzania sheria inazungumza, yeye namnukuu, hauwezi kuombewa mpaka uombe mwenyewe. Na akaja akamtaja mpaka Kibu Denis, Kibu Denis uraia aliombewa. Sasa kama aliombewa maana na nchi hii hauruhusiwi uombewe, maana sasa alicheza feki.
Wapo kajikanyaga.
Kasikajikanyaga hapa. Kwa hiyo maana Kibu Denis muda wote alivyocheza Simba alikuwa anacheza sio Mtanzania, ni mchezaji wa kigeni. Kwa nini wanacheza ligi mpaka leo wasishushwe daraja?
Sasa. Mbona NASSORO bwana mkaona mumpeleke Damaro kwao na mkatafuta watu ili wawe ndugu zake.
Sisi hatujatafuta. Yule mzee mwenyewe anakuambia yeye Damaro mjomba wake, mtoto wa dada yake.
Yanga mna visa sana. Mara kuna mwingine akasema yeye amesoma na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba.
Si ushaelewa? Damaro alienda kwao, uliona nyumba kwao na mshauri Damaro. Sasa hivi hela anapata Yanga ibadilishe ile nyumba. Aijenge ile nyumba ibadilishe. Wazazi wake wanampenda sana Damaro. Na habari za chini nimesikia wanamkatia rufaa Alani Okello.
Kwa nini Engineer Hersi alienda kumfuata Allan Okello na ndege?
Kwa makosa.
Na akaja hapa akapiga assist tatu. Kwa nini kuna wenyewe kwamba sio kuna kanuni sijui.
Hataki kupiga assist.
Kuna kanuni wenyewe wanasema iwe na kamati ya usajili, sio asajili mtu mmoja. Kwa hiyo ndio wanapoenda kumkatia rufaa hapo Engineer Hersi. Na wanaomba shirikisho wakichelewa, nimesikia wanaenda kasi. Kwa sababu ndugu zetu wanapenda sana kwenda kasi.
Kwa nini? Kwa sababu anasajili mtu mmoja.
Kwa nini anasajili Engineer Hersi?
Hairuhusiwi.
Kwa wao wamekata rufaa, maana yake hairuhusiwi.
Kwa nini unaisikia kwa mara ya kwanza?
Utakuja kusikia Babu Ali. Mimi nawaomba mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika, kama wananisikia, nawaomba mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika, tumewaokotesha wachezaji. Kwa nini anawaleta wachezaji tusimuokoteshe?
Muokoteshe Engineer Hersi sasa.
Sahihi,
Tajiri lakini yule.
hata kama anacho nyinyi, sisi si hatuna, ila tuoneshe kwa maba yetu sisi tunacho hichi.
Mwenye nachoongezewa.
Ya hakuna binadamu wote waliopita ndani ya Yanga kama Engineer Hersi.
Bwana.
Babu Ali, kuna vitu mimi nataka nikwambie. Babu Ali, uzuri mimi mpira nimeupenda siku nyingi kidogo. Nilikuwa natoka kwetu Mwananyamala koma koma. Natembea kwa miguu, nakata, nateremka ana nani pale chini. Mitaa na Nasifu. Sawa. Tunakuja Jangwani kuja kuangalia mpira. Kipindi hicho Yanga wanafanya mazoezi chini. Kaunda, Simba wanafanya chini pale, pamoja na Pan Africa wanafanya mazoezi chini. Kwa maaba na mapenzi sisi ndio tunashuka kuja kuiangalia Yanga pale. Hila viongozi wote waliopita ndani ya Yanga Afrika, Babu Ali, viongozi, timu, watu wote hawaimbi nyimbo moja. Hawa wanaimba yao, hawa wanaimba yao. Hila Engineer Hersi kuna kitu akileta Yanga yote kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Wakisema hatuendi, hatuendi.
Amweni.
Wakisema tunacheza, hatuchezi, hatuchezi. Wakisema tunacheza, tunacheza. Kama uliona mwaka jana sisi tulitingisha mpaka shirikisho.
Watu wakajiuzuru.
Hey, tuliwaambia bila watu fulani kutoka si hatuondoki.
Hiyo ndio milio yenu hiyo NASSORO.
Na sisi ukiona tunapiga milio ujue mbele kuna kitu tunakiona. Baada ya milio ile kumaliza sisi tumeenda kuchukua ubingwa.
Matokeo yamepatikana.
Ya, hao ndio Yanga Afrika.
Kwa hiyo Engineer Hersi anataka kupelekwa kasi.
Anataka kupelekwa kasi na upande wa kikeni. She wangu Babu Ali, ukiona timu inatoka hivi kuongea mpaka viongozi, wazee tayari washafeli. Watoto wa mjini wenyewe wanakuambia washajamba kwenye maji.
Wameiachia Yanga ubingwa.
Tayari Babu Ali. Sasa anakuambia kuna mwingine anakuambia mchezaji huyu kaletwa na Jayrutty, kuna mwingine anakuambia mchezaji huyu hajaletwa na Jayrutty. Sasa uone kuna shida hapo Babu Ali. Wewe unasikia Yanga anakuambia mchezaji huyu labda mchezaji huyu kaletwa na SportPesa. Mchezaji huyu kaletwa na GSM. Yanga unasikia mambo hayo? Sisi tumewaacha mbali mno Babu Ali.
Waje wajifunze.
Yaani mafunzo yao hawa sio mwaka mmoja, miaka mitano ndo watakasa.
NASSORO, nini ambacho unachokuambia mashabiki wa Young Africans baada ya ushindi huu sasa? Nadhani mnaelekea kwenye mechi inayofuata pia Ligi Kuu Tanzania Bara, sasa hivi back to back mtakuwa mna michezo.
Mimi nawaomba mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika, kwa sababu Yanga ina mashabiki na ina wanachama na ina wazee.
Ina mashabiki, ina wanachama na wazee.
Ina wazee.
Ina maana mashabiki ambao bado hawajachukua kadi za wanachama.
Mashabiki ambao hawajachukua kadi za wanachama. Wanachama ambao wana kadi ambao umelipa. Kama hujalipa sio mwanachama, wewe ni shabiki. Na kuna wazee wa kutoa ushauri ndani ya Yanga Afrika. Tulivyoanza huu mzunguko wa pili, twende hivi hivi, twende tukamalize nao. Kama tunakwenda hivi hivi, bado mechi 5 Yanga bingwa.
Mechi tano namaanisha kuanzia mechi inayofuata na 4 zilizobaki.
Sitatu tushacheza 18. Bado mechi 5 ligi ishe Yanga bingwa.
Maana Yanga anatangaza ubingwa akiwa na mechi 23.
Si upo? Si upo?
Sasa neno lolote NASSORO, nini ambacho unachokuambia wadau?
Nawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika, Yanga ilipo na sisi tuwepo.
Popote pale.
Popote pale ilipo Yanga na sisi tuwepo. Tanzania, kama hujaipenda Yanga utapenda timu gani? Timu Simba hivyo nikuulize, mara ya mwisho Simba kuwapa furaha mashabiki wao ilikuwa mwaka gani? Useme upende. Tukizungumza Yanga mpaka mwaka jana watu wamepata furaha. Mwaka huu Yanga ishachukua ngao ya jamii Babu Ali. Mashabiki wa Yanga wamefurahi. Sawa, Yanga imetoka mwaka huu, ilienda Rwanda, imechukua kombe, mashabiki wamefurahi.
Yanga ilienda Pemba, imechukua kombe, mashabiki wamefurahi. Kawaulize mashabiki wa Simba mara mwisho kufurahi lini? Wakija kukugea jibu Babu Ali nitakugea 10,000 ukale ugali mchana.
Mimi nikushukuru bwana sana NASSORO.
Asante sana, kawaambie Simba sisi sio milima, tutakutana.
Sio mbali.
Kawaambie Simba
Mwezi ujao tu hapo.
tutaenda kuwauliza ile suluhu walipataje?
Sawa sawa.
Yaani trip hii kila aliyopata suluhu ataenda kutuambia kwa nini alipata suluhu. Babu Ali tena akikaa vibaya tunamchakaza mno.
Mna hasira vibaya.
Sana. Yaani sawa sawa mfungwa akaachiwa jela.
Mnaweza mkaua mtu.
Mfungwa unajua akiachiwa jela anavyokuwa na hasira. Ndio Yanga kama mfungwa akaachiwa jela.
Taeleza hiyo alama moja mliipataje.
Wataenda kutuambia alama moja walipataje. Hii unaitwa msako. Huu msako wa Simba. Ujue kule kwetu Kilwa kule kuna msako wa Simba. Mwenye panga, mwenye shoka, mwenye mkuki, mwenye upinde anasakwa Simba, ndio huu. Huu msako wa Simba. Ya.
Ndugu zetu wakae tayari wote walipata alama moja moja.
Wote waliopata alama moja moja na Yanga Afrika wakae na maswali ya kuja kuwauliza walipataje sare.
Na wataja Simba, Azam,
Ajiulize. Hao wajiulize.
TRA na alipata. Mwingine nani?
Mtibwa.
Mtibwa. Mama mama.
Watajua, wataomba ardhi ipasuke waingie.
Mtibwa.
Babu Ali, haya maneno utaona kama naongea masiala. Kila siku tukija kukutana na mmoja utajua kuwa Yanga kuwa kazamilia. Pedro Pacome yupo mzima. Babu Ali. Unaenda pembeni unamkuta Alani Okello yupo mzima. Mudathir Yahya, midfield kisheti, juu yupo, chini yupo, nyuma yupo. Babu Ali yupo sawa. Na kawaambie mechi ya CRDB ndio ya mwisho Diarra kukosa.
Ile nayo inahesabika.
Ya Babu Ali ya mwisho kukosa Djigui Diarra. Tayari zishamalizwa mbili. Moja tunaenda kumaliza nani sijui nani sijui anaitwa.
Bwana, mwacheni Masalanga acheze dabi naye.
Kwanza Masalanga ananifresha, maana Masalanga naye ana vituko fulani hivi. Yaani jana nilikuwa na enjoy vile vituko vya Masalanga muda unavyozidi kwenda. Niliomba kwa nini mpira umewahi kuisha. Masalanga wamekuja kwenye timu bora, Masalanga mwaka huu unavaa medani.
Yanga burudani tu.
Yanga burudani. Ukitaka raha Tanzania, ukitaka usiwe na usiumwe pressure. Yaani ukitaka usiumwe pressure, sukari isipande na wala isishuke, kaipende Yanga Afrika.
Mimi NASSORO nikushukuru bwana.
Asante.
Ibana, umesikia mambo mengi sana ambayo ameyazungumza hapo NASSORO bwana. NASSORO anaipenda Yanga vibaya sana. Anasema ilipo Yanga na wao wapo. Umesikia mengi sana ambayo ameyazungumza hapo kwa upande wao. Sasa wewe tuwekee maoni yake hapo chini, lakini pia maoni yako yatakuwa ya msingi sana kile ambacho umekiona katika mchezo wa jana, lakini pia tathmini yako kwa vile ambavyo unaiona Young Africans. Ebana, udhamini mnene sana na Brand Hotel ambao wanatukaribisha sana pale Dodoma, mimi pamoja na wewe kupata huduma bora. Unapofika Dodoma pale bwana, Brand Hotel wana accommodation nzuri kwa ajili yako kwa viwango tofauti tofauti, lakini pia nakukaribisha sana leo hii. Ukifika Dodoma unahitaji chakula kizuri, unahitaji kuenjoy, kurelax, kinywaji vizuri, basi fika sana pale Brand Hotel kwa ajili ya kupata accommodation pamoja na vyakula vizuri. Kama unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, wanakukaribisha sana. Unaona hapo mazingira yao, tazama ni mazuri sana. Kwa wale ambao wanapenda picha, basi Brand Hotel ndio sehemu sahihi. Ambao wana sherehe zao, basi hapo ndio sehemu sahihi kwa sababu utaburudika. Wana swimming pool kubwa sana. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel. Wako Kisasa pale Dodoma, mtaa unaitwa Nyumba 300.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.